Hello marafiki zangu wazuri, watoto wa Yesu, hamjambo? Nyie ni wazima? Naamini wote mko safi kabisa. Kama yupo ambaye anaumwa labda, tunamwombea apone katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kupata somo zuri kabisa, na kuwaletea somo la leo ni mimi yule rafiki yenu Mwalimu Eli Mchomvu. Na somo la leo zuri kabisa linasema hivi: kutoroshwa kimiujiza. Kutoroshwa kimiujiza. Na fungu la ukariri la leo linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 12 na mstari ule wa 5. Nayo inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hivi rafiki yangu, ushai kufungiwa ndani? Labda ndani chumbani, mlango ukabamiza, pwa, ukajifunga. Sasa siku moja Petro alikuwa kafungiwa ndani. Sasa yeye ni ndani kabisa ya gereza. Milango aliyokuwa amefungiwa sio vimlango kama vile vya mbao vya nyumbani kwenu. Hapana, hili bonge la mlango, milango ya chuma, fungiwa ndani kabisa na maaskari. Hivi kweli Petro atatoka maeneo haya, sehemu ya baridi yenye giza? Mwanzoni Petro alikuwa hawezi kupata usingizi. Alikuwa anajilaza chini sehemu yenye baridi kabisa kwenye simenti. Halafu mikono yake imefungwa minyororo na pingu, alafu minyororo ile imeenda kuwafunga maaskari wengine wawili, maaskari gereza hao, hataki mchezo. Mwili wake mzima ulikuwa unaumwa, kila kona mwili unauma. Tumaini pekee alilokuwa nalo ni kwamba kanisa zima lilikuwa linamuombea. Kwa hiyo ilikuwa inampa tumaini. Licha ya wale walinzi au maskari gereza wawili waliofungwa mle ndani pamoja na Paulo mikono huku na huku, walikuwa wanamlinda, lakini nje pia kulikuwa na maaskari wengine wapatao 14, vikosi vya maaskari wanamlinda Petro asitoroke. Katika hali ya kibinadamu hivi ilikuwa haiwezekani suala la kutoroka, impossible. Zile hekaheka zote za kupelekeshwa na maaskari huku na huku zilimfanya Petro achoke sana. Ghafla akajikuta anasinzia. Wakati amesinzia, akahisi kitu fulani hivi, au tuseme mtu fulani anamgusa. Akaamka na kukuta mwangaza mkubwa umetawala ndani ya kile chumba kilichokuwa na giza nene. Kumbe malaika amemtembelea. Chap chap, Petro amka. Malaika akasema. Petro akaamka akakuta mwangaza mkubwa sana umetawala katika chumba kile kilichokuwa na giza nene. Kumbe malaika amemtembelea. Lakini Petro hakuelewa, alihisi kama vile anaota. Hadi pale zile pingu pamoja na minyororo ilivyofunguka na kuachia kutoka kwenye mikono yake bila kufunguliwa na mtu. Malaika akamwambia, kwa haraka, vaa nguo zako, chukua na yeboyebo zako uvae, alafu kisha unifuate Petro. Petro akawa mtii, akafanya kama vile malaika alivyomwambia. Kwa taratibu malaika akamuongoza Petro kuwapita wale askari magereza wote 14, katikati yao akapita. Petro alizani bado anaota. Walipofika kwenye lango kuu lile la gereza, bonge la mlango lenyewe likajifungua lenyewe fya. Malaika akamuongoza Petro kupita mtaani, na walipofika njiani, ghafla malaika akatoweka, na ndipo Petro akili ikamjilia, yani fahamu zikamrudia, akasema hivi, sasa nina uhakika kwamba Bwana alimtuma malaika wake ili aje aniokoe dhidi ya mkono wa Herode. Na akiwa anatafakari haya, alijikuta amefika kwenye nyumba ya Mariam mama yake Yohana Marko, ambapo hapo watu wengi walikuwa wamekusanyika wakimuombea. Naye alikuwa analifahamu hili, akagonga kwenye mlango, gong gong gong. Na Roda mjakazi wa nyumba ile akasikia, akauliza, wewe ni nani? Basi Petro akamwita Roda, ni mimi Petro. Roda akashangaa, akasema, Petro? Bila kumfungulia mlango, akakimbia kwenda kuwaambia watu wengine sauti aliyosikia. Mbio. Petro akabaki amepigwa na butwa.
Sasa kwa nini huyu hajanifungulia? Akasogeza sikio lake akaweka mlangoni akasikiliza. Kwa ndani akasikia mtu anamwambia, Roda, umeanza kuwa chizi? We Petro tunajua kafungwa gerezani, afu unasema yuko mlangoni anagonga. Embu acha mambo yako. Ni kweli, Roda akajibu. Wakati huo Petro akagonga tena mlango. Wewe hujui mambo ya polisi nini? Analindwa na maaskari wengi, wamemlinda asitoroke, afu unasema Petro anagonga. Basi Petro akagonga tena kwa nguvu zaidi. Roda akasema, nina uhakika kabisa ni Petro. Wakati huo Petro hakutaka kuwaamsha majirani kwa kelele zake za kugonga mlango, lakini ilimbidi agonge kwa nguvu tena zaidi. Ko, ko, ko. Kila mmoja alikimbilia mlangoni, wakubwa kwa wadogo, mbio wakafungua mlango. Walipomwona Petro walitamani wapige kelele kwa nguvu sana, kelele za shangwe. Lakini Petro akawaonyesha ishara akiwaambia, shh, msipige kelele, sasa hivi ni usiku ujue. Wakanyamaza. Akaingia ndani, wakajikuta wote kwa pamoja wanaongea wakisema, Bwana Mungu asifiwe, umetoka salama. Wote tulikuwa tunakuombea ili utoke salama. Bwana ni mwema, asante Yesu. Kisha Petro akawahadisia stori nzima ya namna malaika wa Mungu alivyotumwa kwenda kumwokoa kule gerezani. Na alivyomaliza kuwaambia kile kisa, akawaambia hivi, imenipasa kwenda sehemu nyingine ambayo ni salama zaidi. Mwambie Yakobo pamoja na wengine kwamba nipo salama. Ninashukuru sana kwa maombi yenu. Ninaamini maombi yenu ndio sababu ya mimi kutoka salama kule gerezani. Asanteni sana, kwani maombi yenu ndio yaliyomleta yule malaika akaniokoa. Rafiki zangu watoto, Mungu ni wa pekee sana. Anasikiliza maombi yetu. Na yako mambo ambayo katika hali ya kibinadamu hayawezekani. Yako mambo ambayo hayawezekani kabisa, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa miujiza ya Mungu, kwa neno la Mungu yanawezekana. Kazi yetu ni moja tu, kuomba. Tunapokuwa na shida tunaomba. Tunapokuwa na furaha tunaomba na kumshukuru Mungu. Lolote lile ambalo tutamwambia Mungu atajibu. Atamtuma malaika atusaidie katika hali ambayo tunaushindwa kufanya. Tunapokuwa kwenye mtihani, mtihani ni mgumu, lipo jambo moja tu tuwezalo kulifanya, kuomba. Tunapokuwa na matatizo fulani hivi, lipo jambo moja tu tunaloweza kulifanya, nalo ni kumuomba Mungu, naye Mungu aweza kumtuma malaika yake katika namna ambayo mwenyewe huelewi, naye atakuja kutusaidia. Mungu awabariki rafiki zangu katika jina la Yesu. Amina.